Leo niko honored kukuwa na legend himself, mtu ambaye aliinua, walianzisha mziki ya Kenya, walilipia gharama, walifanya kila jambo, walijaza stadium, name it all. Leo hii mimi nikisimama naye kwa sababu mimi, mnajua mimi ni mtu wa ulimwengu wa kiroho, kuna kitu ambao na gain kutoka kwake, kuhona legend kama bado ako hai. I honor you Mustafa.
Asante.
Mungu akubariki sana. Ulituburudisha ukatufurahisha, lakini pia huyo Mungu amekurudisha kwa game, na hiyo game najua unaenda ku make sure ume create watoto wadogo wenye wanatoka nyuma wapande. Nataka useme kitu moja, kwa vile nimekushikilia ulikuwa unakimbia. Sema tu jambo moja, alafu acha tuendelee na maneno.
Mazee, vile umesema watoto lazima tuwaangalie, we have to take care of the kids to make sure wanakuwa wakubwa, wanapiga mziki mzuri, hawakui waizi, lakini kuna kitu ambacho wanakitegemea kwa mziki. Nimefanya mziki sana, mimi nisha perform sehemu kwa study na watu karibu 10,000. For the first time niliingia hivi nikataka ushaitwa stage kumejaa, unataka kukimbia, wanakuintroduce unajificha nyuma ya speaker.
Nyuma speaker.
So yeah, tumetoka mbali mazee, na hawa wasanii wote wako sahihi, wajua tumepitia magumu sana. Ya tulikuwa tukipanda matatu tukienda kurekodi tunalipa 5,000, tuna perform shows za 5,000. Unajua tumetoka mbali sana na industry, so please take care of this industry, tusiharibu. Tunakulia hapa, tumeponea hapa, tumesaidika kupitia mziki. Sawa? Yeah.
Sawa, labda Mustafa, kwa watu ambao wanajiuliza sasa hivi unaendelea vipi, kila kitu yako iko sawa, can you tell them how you doing right now?
Yeah, right now I'm fine. Mama alimaliza radiotherapy, so she's fine right now. So ni kwenda tu kufanya check up, anaendelea salama, nashukuru. Hata nimeweza kurudi studio, nimeshatengeneza EP. Right now nashukuru kila kitu iko poa kabisa. One love Kenya, love Kenya. Yeah man.
Mustafa, umesema ulikuwa unatumia matatu kuingia kwenye stage, si ndio?
Yeah. Yes, yes.
Na sasa hivi nimeona gari ambayo umeingia nayo inatisha. Ni gari aina gani ile?
Ile ni ya Mungu tu, ya kawaida, ni mipango ya Mungu. Tunashukuru, najua watu wengi walijitokeza kunisaidia, mpaka kuna wengine nilikuwa na place ya kwenda, wananitumia transport, wananiambia usiwahi kwama.
Naam. Naam.
So nashukuru sana wakina Yagi, Mafuko, Meru, hii crew yote Watanashati ni familia yangu. Na at the same time ningependa watu wajitokeze tarehe 7 wakuje kupima kisukari pamoja na pressure.
Kabisa.
Ni muhimu sana, na tutaongea mambo kidogo kuhusu cancer, kuhusu nutrition na nini na nini. So ni sehemu ya kukua, is a place to be Meru, mwezi wa 10 tarehe 7. Stadium ni gani? Kiwanja ni gani?
Kinoru. Kinoru Stadium.
Kinoru Stadium.
Yeah.
Yeah.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kwa mpigo kabisa. So kama upate old school na new school. Yeah.
Tunashukuru.
Ah.
Legend, kimbia ndugu yangu.
Yeah. Mazee.
Najua wewe ni mtu wa shughuli mingi, lakini tunaandikisha historia.
Yeah. Asante sana.
Ah!
Namba ndio sijachukua lakini najua nitachukua.
Ah, legend ukose namba yangu kweli mimi ndo natafuta au usichukue.
Ah,
Mimi nakutafuta. Wewe ni legend. Thank you very much, legend.
Now, Cassypool, now back to you.
Yes.
Tumeona jana Wajackoyah, mheshimiwa Mheshimiwa Wajackoyah, unanisikia za ndani?
Babu Nye, simama hapa nyuma. Simama hapa nyuma kidogo. Eh, simama hapa. Ni mtu atanipiga risasi na nyuma.
Unanisikia shehe?
Ehe.
Tumeona jana mheshimiwa Wajackoyah na Eric Omondi, tukiangalia anamsupport Eric sana kusimama kama MP wa Lang'ata 2027.
Yes. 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 Yes.
Maybe what's your
Wewe nikuulize, Wajackoyah ni mtu mwenye failure anaweza kuintroduce failure mwenzake? Wajackoyah is a failure. Ni failure huyu ana introduce. Wewe kwa mafailure wawili wako wamesimama kwa airport. Wanaongea, mmoja anakula majani, mwingine anavaanga baika kama mwanamke. Wanaongea. Mimi nakwambia nina shida na huyo Eric Omondi sana na umwambie. Kuna msanii anaitwa Bani Asila. Juzi mliona Christina Shusho ameshuka kwa hii nchi. Mlijua anakuja shughuli gani? Hamjui. Sasa nataka kuwapea za ndani.
Inasemekana kwamba wana record muziki.
Sasa hiyo wewe unasikia juujuu, mimi ndo nilipanga kila kitu.
Mbona hukukuwa time ya airport?
Bani Asila ni msanii ambaye ako based in Finland. Na sasa anafanya tour America. Nilimpigia simu nikamwambia, Bani Asila, niko kwa harakati ya kufufua gospel industry. Na mnajua hivyo. Mimi Cassypool ninafufua Tudu, unanisikia?
Gospel industry.
Mbona unisikii?
Nakusikia shehe.
Mbona unaangalia macho madharau?
Nakusikia shehe.
Chitabi. Nikamwambia niko kwa pilka pilka ya kufufua gospel industry. Nikaambia Bani, tafadhali chukua ndege kuja Kenya kwa sababu tume launch msanii ambaye anaitwa Princess Rachel. Mliniona kwa video na napiga hiyo video.
Yeah.
Mliniona kwa video ya Guardian Angel na Act. Haimaanishi kwamba sina kitu ya kufanya, haimaanishi kwamba sina pesa. Sasa nimepata endorsement kubwa sana na one pay credit kubwa sana yenye naenda kulaunch in the next 2 weeks. Niko na hela, si ati sina hela. Unapatia point?
Nakupata.
Nani anaongeza hapo? Unaongea nini hapo? Huyu nani mbona na simfahamu na kofia yake hii? Unaitwaje wewe? Songa kidogo pale. Songa pale hivi. Babu nyewe nani? Sikiza.
Inauma sana kwa sababu Bani Asila alienda kutafuta mtu anaitwa Eric Omondi, na mimi nilikuja na concept. Nikamwambia njoo tubadilishe hiyo. Eric Omondi anaweza kusema nini anarudisha gospel? Eric Omondi anajua nini kuhusu gospel? Eric Omondi ukimuona unamuona watu wa kuvuta bangi. Ndio anamuendo.
Anasema yeye ndo
Sikiza, naongea Shiko, usiongee. Eric Omondi anajua nini? Eric tulimuona anavaa nguo za mabinti. Ndio alifanya bahati siku hizi anavaa nguo za mabinti. Wewe Bani Asila, nataka nikuambie kitu moja na nataka nikurudilie kwa sababu nakwambia kwa microphone. Hiyo ngoma ambayo umetoa na Shusho, mimi ndio nilikutuma uende utoe hiyo ngoma na uhakikishe umerudisha gospel industry. Nikikuona na Eric Omondi tena mnazunguka na tunataka kurevive gospel, hiyo ngoma hutacheza, mimi nitaban, mimi Cassypool. Mimi.
Aje sasa. Tupatie za ndani vile utabana.
Sikati tabu. Mimi na ban ngoma kabisa. Tuweke heshima. Tuweke heshima. Eric has no moral authority to talk about gospel because yeye ndiye alianzisha maneno ya watu kuvaa skirt, wasanii wa gospel wakaanza kuvaa skirt. Yeye ndiye ameanza kufuatana na watu wa bangi, tunajua watu wataanza kuvuta bangi. He has no moral authority, he has no nothing. Afanye vitu anafanya zile sarakasi ku clean gospel, awachane na hiyo gospel. Na I want to appeal also. Nataka kuongelesha Pastor T. Juzi nilikuona ukimhoji Shiko mkiwa na huyu Trudy. Namuomba na muheshimu. Nampenda, yeye ni mchungaji, yeye ni mtumishi wa Mungu, siwezi ongea kinyume chake. I respect you, Pastor T, but I want you to do me a favor. Talk to gospel artists. Waambie kuvuta bangi na kupanda pulpit ni makosa. Kufirwa na kupanda pulpit ni makosa. Kukunywa pombe na kupanda pulpit ni makosa. We are raising a useless generation whereby you do crazy stuff and you go minister to people when wanataka hope. Na tunawajua ama gospel artist. Hakuna gospel artist apart from Guardian Angel. Princess Rachel mwenye amefanya video juzi na inaenda kutoka very soon. Na huyo Bani Asila.
Na si juzi ulikuwa unasifia Ringtone pia, kwani kume juzi tu nimefanya interview na wewe ukasema Ringtone.
Mimi nisifie Ringtone?
Wewe ndio
Mtu mwenye anaenda kusema vitu kama za kipumbavu hivyo, mimi nisifie Ringtone? Ringtone tumemcancel, hata sio chairman wa gospel. Ukimwona mwambie nimemcancel.
hivi, labda umeweza
Eh?
Chema ni nani sasa?
kuzungumza na yeye, sababu of course tumekuwa tukiona mambo ambayo amekuwa akipost pale hivyo akitaka kuzungumza na Eric Omondi, vitu ambavyo watu wengi hawajavichukulia kwa urahisi.
Ehe.
Sijui kama ume reach out to Ringtone.
Ni reach out kwa Ringtone kwa nini? Mimi nilikuwa nataka kumsaidia siku anajinyonga, nimemrudisha vizuri, ameanza kuwa mpumbavu, anaanza kuongea vitu za kipumbavu pumbavu. Ringtone, Eric Omondi hawana kisababu ya kusema wanaongelea gospel. Wakae kando. Tunaenda kuongea na mababa zetu wa kiroho, wakina Pastor T, wakina Pastor Andrew, wakina Pastor Pius Muiru, watu ambao wanajua gospel iko, and we are reviving gospel. Dada yangu Pastor Ezekiel, tunaenda ku revive gospel, lakini watu ambao wamefanya tabia mbaya, wamevaa manguo, tukiwaona ni viboko.
Pastor Ezekiel.
Lakini nakumbuka kwenye Love Nairobi Festival kina Jabido walisema kwamba they are ready kuleta the prodigal son wa gospel kuwakaribisha nyumbani kina Bahati.
Wanawaletaje? Kwanza hiyo gospel imetofautisha mara mbili, black and white. Kuna cartel, hiyo group ya kina Jabidi wako na cartel yao. Hii ingine pia wako na cartel ingine. Wewe uliona nani akiperform kwa hiyo inaitwa Love Festival? Uliona Ringtone akiperform huko?
Ah.
Uliona Ringtone akiperform? Uliona wasanii fulani? Kwa sababu wamechukua cartel ndo wanarun huko. Group ya kina Jabidi na group yote hiyo ndio iko huko. Unapata hiyo point? There is cartel ya ma DJ, ya wasanii. Kama Trudy hauko na mimi, inamaanisha utakuja show ya huyu. Hiyo cartel tunakata. Unapata hiyo point? Nikuulize, King Kaka ni gospel artist ama ni secular artist? Labda mniambie, sijui mimi nachanganyikiwa. Trudy ni gospel artist ama ni secular artist?
Anafanyanga zote.
Eh?
Anafanya zote.
Lazima tutoe line. Atuambie kama yeye ni gospel artist, atuambie kama ni secular artist.
Lakini sana sana anakuwa kwenye secular.
Kwa sababu gospel artist ndio wameruhusiwa kwenda kwa club kuperform. Wanaenda kuhubiria malaya na walevi. Kwa sababu kwa club ni nini by the way utapata Shiko? Ukiingia kwa club kama wewe ni mtoto msichana, the next thing utakunywa pombe, the next thing pombe itaanza kukuzungusha zungusha kidogo. Kidogo utajipata kwa room. Unapata point? Tunawajua wengine. Hata wengine hawaendi kazi siku hizo, wako tu one place to another. Tunawajua. So anaweza kumalizia kwa kusema mtu mwenye ameruhusiwa kwenda kuhubiria kahaba, malaya na walevi ni gospel artist. Lakini wewe mwenye unafanya hizo vitu za secular huwezi kupanda pulpit. You are not allowed.
So labda
Lazima tutoe line. Na hii cartel yenye nasikia kwamba wakina Jabidi wako na cartel yao au wengine wako na cartel yao. Natafuta Jabidi, ni rafiki yangu. Nataka niongeleshe kama tutaweka unity, kama hakuna unity Ninawachamba hao sasa.
Kasipul, so umesema ushatoa Ringtone kama chairman. Who is the next chairman wa gospel?
The next chairman wa gospel ni Guardian Angel, tunamweka officially kwa sababu tumeanza kusafisha industry. Mkiona Guardian ndo the next chairman wa gospel industry. Ringtone tumempea suspension mpaka ajiclear kwa hiyo maneno yenye anaongeanga na hizo maneno ambazo anasema zenye hazifurahishi. Lazima ajiclear ndo arudishe hiyo kiti. Kwa sasa acting chairman wa gospel ni Guardian Angel. Umesikia? Yeah.
Labda tukikurudisha kidogo pale hivyo kwenye airport kwa Eric Omondi na Wajackoyah, kuna jambo ambalo Wajackoyah aliweza kumention about legalizing the thing na akasema it's good maybe wanasema kwamba ni dawa waweze kuipea test wahakikishe kwanza tu kwanza.
Hapa Kenya.
Huwezi kuwa ajenda yako ukisimama president unaongea bangi, usipo ukaanguka president unaongea bangi na bado unaongea bangi at your age. Bangi imefanya watu wamerape kila kitu, samaki ndo hawajarape. Unasikia? Bangi imefanya watu wamepiga mama zao wazazi na ni watoto. Bangi imefanya watu wametusi watumishi wa Mungu. Bangi imefanya watu wako jela. Wewe unaongea kuhusu bangi na wewe ni kiongozi, wewe kichwa chako mbaya, kichwa chako mzuri. Alafu unatembea na mtu anavaa skirt kando yako anaitwa Eric Omondi. Wewe bangi sasa ukichanganyikiwa mtafanya nini mkimaliza? Wewe uko na bangi na mwingine anatembea na skirt. Mtaelekea kwa nyuma mtafanya nini? Mwanzo wafahamu.
Lakini kwa hii gospel industry tuliona wakati Christina Shusho alipoingia, mwenye alimwendea ni Eric Omondi. Mbona hao kwa wa gospel artist wengine kina Guardian Angel?
Ndio ninakwambia, ninaambia tafuta Bani Asila. Na nimempigia simu sasa yako Finland, na nimemwambia alikosea kwa sababu you don't invite Eric Omondi kwa issues to do with gospel. He doesn't deserve to be there. Na tuna streamline gospel. Na we are serious about it. Kwa war ama peace. Tunataka kurudisha gospel. Christina Shusho ni mama yetu wa kiroho, tunamjua, mimi namjua, ananijua personally, tumefanya naye kazi Malizo Maskini na President na marehemu Papa Dennis. Ni mama ambao tunamheshimu. Ngoma yenye inakuja ni ngoma kubwa, lakini nimeambia Bani Asila akiendelea kujiassociate na Eric Omondi, na tulianza hiyo movement na tunafanya vile tunafanya juu na chini ku revive gospel, nita make sure nimedeal na yeye.
Okay, sasa
Hiyo ngoma itachezwa. Walai mamangu nikichezwa babu mwenyewe waambie. Hey, waambie. Tunafanyangaje hiyo maneno?
na delete.
So hawajui.
Hawajui.
So Shehe, labda kuhusiana na hii story ambayo inasemekana Eric Omondi anaenda kusimama kama MP, maoni yako ni yapi? Do you think
We wish him all the best. Akuwe MP, tunamshukuru sana. Thank you very much. Sai the MP of Lang'ata ni Jalango na hakutawahi kuwa na mwingine, atabaki kuwa Jalango. Jalango anaenda the second term ya nini 2022, I mean 2027. He will be the next MP. I'll be the governor of Nairobi 2027. Nimeongea na William Samoei Ruto, boss wangu, mimi kama cha rais ape Sakaja kazi ya uwaziri kwa sababu Sakaja anang'oa asubuhi na mapema.
Tukiongelea
Sakaja anaenda kukua, I mean minister. Eric nani Jalango atakuwa nini MP 2027. After 2032 natoka kwa hiyo kiti nikienda president, Jalango akikuwa governor wa Nairobi. Eric Omondi aende huko Kisumu penye anarukanga na manguo yake na machupi zake, akuwe MP wa huko. Asidhani atatutishia hapa akifuatana fuatana ati kila saa tunamuona kwa birthday wapi anafuata akifuata. Eric Omondi ni mdogo sana kisiasa, tutamtandika kisiasa atajipata kwa Kisumu. Can you compare Eric Omondi na Jalango? Kwa kichwa yako wewe unaweza compare heavyweight na Eric Omondi?
Ati heavy who?
Heavyweight Jalango. Jalango ndo governor wa 2032. 2032 after mimi nimechukua kutoka kwa Sakaja. Na it's not a joke. Na mimi nakwambia by the way, nina machungu mingi sana ujui Trudy.
Na tuliona Sakaja alikuwa
Nina machungu mingi sana kwanza na wasee wenye wananipiga vita hao. Hao wasenge na uchungu mingi nao sana yeye.
ranked the poorest performer.
Siongelei kuhusu yeye, sasa acha afanye kazi. Sasa sisi tuna concentrate kuangalia vile tunataka kuhakikisha vijana kwa mtaa. Bani Asila juzi tumeongea naye, ameleta ma artist more than 300 wazungu kuingia kwa hizi mtaa ku make sure wamefanya exchange program na kuhakikisha watu wameenda majuu na wamefanya. Tunaleta Mayweather kufanya boxing. Mliona boxing tuliingia tumerevive. Boxing nimeingia nimerevive. Ah, bila mimi ni nani? Ah, bila mimi.
Na
Si ulikuwa pale?
Ile milioni labda ambayo ilikuwa
Si uliona? Hiyo milioni ilikuwa kwa vile tulitoka draw draw, kimbi kimbi nilikuwa naona anakufa.
ilienda
Hewa inampungukia. Nikaona nikimuua watu wote ODM wataniua. Nikasema acha nimwache avurute hewa turudi kwenye game. All in all ni ya kwamba Kasipul is not a clout chaser. Nilianzisha maneno ya kusema tujaze stadium before Inda amejaza stadium na Inda ina umtafuta, nilimwambia Inda make sure tumefanya hivi na hivi na hivi tunajaza. Inda alinipigia simu akaniambia Kasipul, nina appreciate umefanya nini. Leo hii tumekuja kuorganize hapa nini? Siku organize maneno ya stadium. Na kama stadium ya Kinoru itajaa kwa sababu Kasipul yuko pale, niite umbwa. Niite umbwa.
Okay.
Na uone vile watu wa Meru wananipenda, mimi ndo nitaingia pale nitakuwa showstopper.
hivi, labda tumeweza kusikia kwenye press ukisema kwamba utaperform for the first time. Ngoma unatoa lini?
ngoma gani hiyo jamani?
We mheshimiwa. We mheshimiwa. Kabisa.
Wewe kwenda huko mheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa anaitwa ngaje wewe mheshimiwa wewe mwenye kwa
Karu,
Makarena.
Makarena.
Makarena sana nataka ku make sure nimemwingisha serikali. Amekaa kwa nini siku mingi sana. Why is it that stadium ya Meru ina national interior nini ya Kindiki? Amesema kwa sababu cha rais uko hapo. Na support.
Tunauliza
Imesapotiwa juu ya nani? Juu ya nani?
chawa rais.
Haujajibu Shiko amesema utaimba wimbo gani?
Hujajibu Shiko.
Ah, hiyo ni surprise, hiyo ni surprise. I'll be performing kwa stage. Nimeonyesha watu niko na uwezo wa kudance. Umeona nikikula Lingala kwa Princess Rachel. Msanii mkubwa anakuja. Revolution inaingia. Nimeonyesha watu naweza kupiga boxing, dancing na kila kitu. So watu wa Meru tarehe 7 mjaze Kinoru Stadium, nitakuwa na perform ngoma ya ma legends watatu. Ya kwanza ya Tanzania, wa pili Uganda, na hapa Kenya ninawaguzia tu kidogo, nitakuwa na perform ngoma ya DNA. Fimbo ina fimbo.
Chapa. Chapa.
Chapa.
Wasee wakileta.
Asante.
Asante sana.
Nye, nye, nye. Asante.
Haya.
Thank you.
Haya.